Zile stove ambazo. So tutaanza na swala la hili, nitakupatia mfano wa kule Mwache, kule Bonje, ambapo nilienda kule siku fulani. Kuna rafiki yangu alikuwa amenialika kule, ni mkereketo wa masuala ya mazingira.
Naam.
So kuna wale wananchi ambao wanaishi karibu na ule msitu Mwache Forest, msitu wa Mwache. So walikuwa wameanzisha hiyo campaign ambapo kila nyumba ilikuwa inajisajili, unapewa jiko, unalipa shilingi 300, unakuwa mwanachama.
Naam.
Na nilienda wakanionyesha vile wanafanya, kwa sababu kwa mfano ukipika maharagwe ilikuwa unatumia nini ile lile fungu moja la kuni, ni fungu ama inaitwaje ile?
Kitita, wanasemaga kitita cha kuni.
Kitita cha kuni chote, kuni kama ngapi hizo zilikuwa zina. So ilikuwa inabidi kwa wiki wanaweza enda forest kule mara 3 mara 4 kuchukua kuni.
Naam.